Mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdallah ametangaza vita kwa viongozi wa serikali pamoja na wananchi wanaojihusisha na biashara ya magendo na kwamba atakayebainika sheria kali zitachukuliwa dhidi yake. Mkuu huyo wa wilaya ametoa kauli hiyo wakati wa kikao cha mpango mkakati wa kudhibiti biashara ya magendo kilichojumuisha vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vijiji na kata, viongozi wa TRA na mamlaka ya bandari. Zainab Zaidi na Mariam Shedafa.
Kutokana na biashara hiyo ya magendo kukithiri kwenye wilaya hiyo, mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla ameitisha kikao cha wadau ambao awali walipata fursa ya kutoa maoni yao.
Kodi zimekuwa ni kubwa sana. Leo hii mfanya biashara anaenda Zanzibar kuchukua biashara zake za mafuta, sukari, betri na kadhalika, lakini bei ambayo ananunulia mzigo ule, akiamua kutoka kule moja kwa moja kufika bandarini, bei yake inakuwa ni haramu mara mbili.
Tuna vituo vidogo, askari hawatoshi kulingana na hii biashara, kwa sababu hii biashara tukiangalia mwalo wa Pangani, yani bandari ambazo sio rasmi ni nyingi sana. Yani leo hii askari wakikaa Kipumbwi, watu watashukia Mkwaja. Wakikaa Mkwaja, wakipata habari watu askari wako Mkwaja, watu watashukia Sange.
Sasa ni ajabu kama kati yetu tumekaa hapo, kuna mmoja wetu anashiriki kwa namna moja au nyingine, aidha ni mimi au ni wewe. Kesho na kesho kutwa unasimamishwa mahala, unaanza kusema visa hivyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Tuungane kwa pamoja, magendo tuyazuie.
Meneja wa bandari ya Tanga Pasivo Salama amesema katika kudhibiti biashara ya magendo kuna mchakato wa urasimishaji wa bandari bubu kwenye baadhi ya wilaya ikiwemo Pangani.
Ninaamini hoja zetu ni nzito na zinaleta uhalisia kwenye kurasimisha bandari ya Kipumbwi pamoja na Mkwaja. Tafsiri yake ni kwamba Pangani sasa zikisharasimishwa tutakuwa na bandari rasmi tatu.
Na hapa mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla akatoa maazimio ya kikao hicho ikiwemo elimu ya magendo kutolewa kwenye ngazi za kata na vijiji.
Watumishi wote wa umma, vyombo vya usalama, wakuu wa idara na taasisi mbalimbali, na hili ni likiwemo wafanyabiashara wote. Yoyote atakayekamatwa, tukute kwenye nyumba yako wewe umeweka mzigo wa mtu, umehifadhi mule ndani magendo, na unajua kabisa wao hujui, utaenda kusema mbele ya safari.
Wilaya Pangani inatajwa kuwa na bandari bubu zaidi ya 16. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.